Mtu anakucheka na wewe mcheke. Alafu songa mbele. Amen, amen. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja jana nikasema set standards. Set nini? Standard. Sio niongee vipi Kiswahili? Set kiwango, yaani tengeneza kiwango unachotaka kumtumikia Mungu. Kabla hujaingia kwenye utumishi wote kuimba, kufanya nini, tengeneza kiwango. Mimi nataka kumtumikia Mungu kwenye kiwango hiki. Unataka kuwa mhubiri, tengeneza kiwango kabla hujakifikia. Wewe ni mchungaji, tengeneza kiwango. Ili uende haraka, tengeneza nini? Sinaongea na wewe mwana Mungu. Tengeneza kiwango. Ukitengeneza kiwango hutakuwa mvivu kuomba. Ukitengeneza kiwango hutakata tamaa. Sinaongea na wewe mwana Mungu. Yaani ukitengeneza kiwango utajua niko chini naenda juu. Watu wasiotengeneza kiwango hawanaga malengo. Sikiliza, mtu ambaye ametengeneza kiwango akichekwa anajua kumbe okay, nipo kwenye level ya kushindwa. Sasa ninaanzaje kuweza? Sinaongea na wewe mwana Mungu. Tengeneza kiwango, tengeneza level ya kule unapokwenda. Wewe ni mfanyabiashara, tengeneza kiwango. Sikiliza, mfanyabiashara haishii kwenye hela ya kula na kuvaa na kulala. Mfanyabiashara anatakiwa kutoka kwenye level hiyo aende kwenye kiwango kinaitwa uhuru wa kipesa, kuitawala fedha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hajafanya chochote, fedha inakuja. Yaani akikohoa fedha inakuja. Akisema ni fedha, akiwaza ni fedha, si nini ni fedha, fedha inakuja. Leo unafanya biashara ya chini, acha kuangalia biashara ya chini kwamba ila ina faida, inalipa, inalipa. Sikiliza, wewe sio wa level hiyo. Tengeneza level kule unakokwenda, hata kama inalipa, tengeneza level. Haleluya! Hiyo faida unayopata leo inakupeleka kwenye level uliyotengeneza. Sinaongea na mwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wewe ni mwanandoa, sema tengeneza level. Sema tengeneza level. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo wewe ni maskini, lakini tengeneza level jinsi ya kuishi na mke wako. Tengeneza level jinsi ya kuishi na mume wako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini wakati mwingine mtu anaweza kawa hajaajiriwa? Amina. Akakaa kwenye ndoa vizuri. Akiajiriwa ndoa inamshinda kwa sababu anaharibu level. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Sasa Roho Mtakatifu anakaa kwa mtu aliyeseti